Nilipomaliza mbio ile wa pili, akawa namba moja, nikawa wa pili. Sasa yule race director wa Boston Marathon hapo ndipo aliniona. Hiyo kiatu ilikuwa ya kuazima, sikuwa na racing shoe. I had borrowed that shoe. Even the running gear, zile ile short na ile vest, nilikuwa nimeazima, nilikuwa nimeomba, kwa sababu sikuwa na club yoyote na kuna mtu alikuwa anatarajia kama I can be one of the top runners. Niliposhinda ile mbio, tulienda White House, nilienda mara tatu. Boston Marathon is the most famous race in the world because it is the first marathon which was started in the year 1897. It was the first marathon, 42 kilometers. And the only people who have won this race three times in a row, they are two white men and one black man, an African, a Kenyan. Here, Cosmas Ndeti. Actually, niliposhinda mbio ya kwanza, nilikuwa nimeacha mke wangu kwa nyumba ya single room. Single room penye niliwacha na hakukuwa na TV. Na I think hiyo nyumba ilikuwa na stew, hata hakukuwa na kiti, hakukuwa na sofa set. Niliposhinda mke wangu alienda kuona TV kwa news kwa jirani, na alikuja kuitwa na majirani, nikamwambiwa tumeona bwana yako hapa kwa TV. Kwa majina naitwa Cosmas Ndeti, ambaye alikuwa mwanariadha shupavu katika mbio za masafa marefu ama zile zinaitwa marathon. Na nilipostaafu niliweza kuwa mchungaji. Niko na kanisa sehemu zinaitwa Kitengela, mahali kunaitwa karibu na Kitengela Academy. Katika wito wangu Mungu aliweza kuniita nikiwa katika mbio, maana alinichagua. Mungu alimwambia Yeremia kwamba nilikujua na nikakutenga ukawe nabii wa mataifa mengi. That means somebody can be chosen by God even at his background before he is born or she is born. Na katika maisha yangu nimezaliwa katika polygamy family ambao baba yangu alikuwa anaitwa Gideon Ndeti, mama yangu alikuwa anaitwa Florence Beke, ambayo nimetoka katika polygamous family ambao baba yangu alioa wake watatu, three wives. Mama wa kwanza alizaa watoto 12 na vile mama wa pili akazaa watoto 10. Naye mama yangu maana ndiye alikuwa watatu, pia naye akazaa watoto 10. Kwa hivyo baba yangu alikuwa na watoto 32. Nafikiri wale wameaga dunia ni watano. Kwa hivyo watoto 27 they are alive and kicking. Na mama yangu ndiye alikuwa watatu. Na sana sana katika familia unakuta kwamba kuna kuanga na roho ya umaskini, maana katika familia baba yuko pale, wale watoto wote anazaa kuwalea itakuwa ni shida. Kwa hivyo tukazaliwa katika background ya poverty, what we call poverty, umaskini. Lakini kwa sababu kuna Mungu ambaye anayejali maskini, mimi nilianza kukimbia mbio nikiwa class 4, nikiwa miaka 13 ndio nilianza kukimbia nikiwa shule primary school. Nilikuwa nasomea Chasila Primary School ambayo iko Mua Hills, kaunti ya Machakos. Hapo ndio nilianza kukimbia, nilikuwa nakimbia na watu wakubwa kuliko mimi nikiwa class 4. Nikaendelea hivyo nikiwa class 6, class 7. Kumbuka mara ya kwanza kufika divisional level ilikuwa ni 1985, 84. 85 nikafaulu nikafika district level. Na 1996 ndio sasa nilienda form 1, ambao nilienda upande wa Kangundo. Ile shule kwa sasa inaitwa Father Ilan Girls High School. Ilikuwa inaitwa wakati ule ilikuwa inaitwa Kwangi Second School. Mahali pale ndio nilienda kwenye ile shule, na ile shule ilikuwa imefunguliwa mwaka wa 1982 na ikafungwa. Walipofungua 1978 ikakaa miaka 4 na ikafungwa. Sasa 1986 ndio tulikuwa tunakuja ku revive the school. Kulikuwa na wanafunzi 56, 56 students. Na ile shule tulisoma tamu ya kwanza tukiwa na mwalimu mmoja, one teacher, the first term. Actually nakumbuka ni sisi tulikuwa tunaenda shule, hatukuwa na vitabu. Sasa maana baba yangu alikuwa maskini, sasa singeweza kwenda boarding school ama shule ambayo iko na sifa. Kwa hivyo uwezo wake ulikuwa huo. Basi kuanzia pale nikaendelea katika mbio, pia nikafika katika cross country, nafikiri first term Kumbuka vizuri, nilienda nikafika district level. Athletics nikaingia pia nikafika district level. 1987 ndio nilikuwa sasa tumechaa ile shule imekuwa, tukapata mwalimu, kukakuja walimu wengine wawili, tukaenda form 2. Sasa form 2 hapo ndio nilianza kushine. Sasa nilifika 1987, niliweza kufika mpaka national level. National level. Na nafikiri nakumbuka vizuri tulikuwa kule Nakuru, Afra Stadium ndio tulikuwa nakimbia ile mbio ya cross country, nimaliza namba 8. 1988 kuna mwalimu mmoja ambaye is my uncle, ambaye baba yake na baba ya baba yangu they were brothers, ambaye was one of the coaches ambao walikuwa katika timu ya Kenya. Ajo 1984 alipeleka timu ya Kenya, Kenya Athletics katika Olympics. Alikuwa one of the coaches of long distance na alikuwa mwalimu pale Tala School. Sasa yule mwalimu aliponitambua na nilikuwa na kijana mwingine ambaye tulipatana pamoja, alikuwa anasomea Tala School. Huyo alikuwa mwanariadha tangu wakati ule. Tulipopatana sasa, tukawa akapata wa vijana wawili ambao they were very good in running the long distance, akatu train, akaanza kutufanyisha mazoezi pale kwake nyumbani. Tulikuwa tunatoka shule tunaenda pale kwake nyumbani, tunaenda kukimbia kilomita 8 kwa wiki. Tulikuwa naenda mara mbili. Alipo tu train 1988 tukaenda Athletic Kenya's meetings, nafikiri tulienda mbili, tukaingia nationals, tuka qualify, tukaenda Embu, kule Embu tuka qualify, tukaenda international. For the first time nikiwa form 3 ndio nilienda na nilishiriki katika mbio za ulimwengu in the junior category, na pale nilipata nafasi ya kushinda medali ya shaba, silver medal, because I was ranked number 2. Yule aliyeshinda alikuwa Mkisii, alikuwa anaitwa Wanda Keronchi, ambaye alikuwa tayari yule alikuwa anafanya na railways. Kutoka pale niliposhinda ile mbio nikarudi shule nikaendelea 89, maana nilikuwa form 4 sikufaulu, tulienda katika trials nikashindwa, sikuingia kwa timu. 1990, 1989 nikatoka shule. Actually 1990 nikaajiliwa na Kenya Post Office. Hao waliponiajiri nilifanya kazi kwa miezi 3, nikakimbia mbio za kulikuwa mbio, kuna kuwa na mbio za Junior Athletic World Championship ambayo zilikuwa kule Plovdiv, Bulgaria. Na nikafuzu katika 20 kilometers road race ambazo nilikimbia hapa Kasarani, nikashinda, nikawa namba 1, na tulienda tukiwa watu watatu. Tulipoingia katika hizo mbio, nilienda nikashinda na nikaweka rekodi mpya ya 20 kilometers road race, nikaweka rekodi mpya. Na kuna Mjapanese ambaye tayari aliponiona pale Kasarani kikimbia, kaniambia ukienda ukifuzu ukiwa namba 1, basi nakutafutia nafasi ya kwenda kufanya kazi kule Japan. Alipopata habari nimeshinda, nilimpata pale wakati tuliweza kuland katika Jomo Kenyatta kanisa, kaniambia tayari nimetafuta kampuni ambayo inaitwa Konica Company ya kutengeneza films, cameras, kwa sasa inaitwa Konica Minolta. Waliweza kuimerge na kufanya kazi na wengine na kampuni nyingine, kwa sasa inaitwa Konica Minolta. Mwezi wa 11 nakumbuka vizuri, ndio nilipanda ndege na nikaenda kule ambako tulikuwa nakaa kwa mwaka mmoja bila kuja nyumbani. Imagine ule umaskini niliacha nyumbani. Maskini. Nilipoenda Japan nilirudi 1992, nakumbuka vizuri, ilikuwa mwezi wa 7. Nimekaa mwaka mmoja sijakuja, sijarudi nyumbani. Nilipata mama yangu pale, umaskini umekita mizizi, lakini kwa sababu kuna Mungu ambaye anainua maskini kutoka mavumbini kulingana na neno lake ambalo liko katika kitabu, nitasoma kidogo tu pale. Iko katika kitabu cha Psalms, katika kitabu cha Psalms, wacha tusome pale vile maandiko yanavyosema, maana neno la Mungu ndilo taa ya maisha yangu. Pale maandiko inasema ya kwamba, oh, come on, can you come here? Neno la Mungu pale inasema hivi, oh my goodness, Psalms 113 verse 7, 113 verse 7. Listen to what the Bible says. He raises up the poor out of the dust and lifted the needy out of the dark hill. Umwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka njaani. Praise be to the name of the living God. Sasa katika ile hali actually zile pesa nilikuja nazo niliweza Kuja nikarenovate nyumba ya baba yangu, nikamnunulia tangi ya maji na nikanunua ndugu zangu nguo na wale ambao kwa wameenda shule pia nikawalipia karo. Basi nikuja kwa mwezi mmoja nikarudi tena Japan. Nikaa Japan mpaka mwezi wa 10. Mwezi wa 10 sasa nikauliza wanipatie nafasi nirudi huku upande wa London, wa Europe ama England UK. Kuna ndugu mwingine ambaye tulikuwa nasoma na yeye tukiwa shule, alikuwa yeye na anashiriki mbio za masafa marefu na road races, alikuwa anaitwa Benson Mercy, actually is late. Alikuwa na sheni vizuri sana wakati ule Europe, katika road race. Na nakumbuka vizuri nilienda nikaitisha wale watu kampuni wakanipatia nafasi wakuja kufanya mazoezi na yeye kule huku upande wa Uingereza. Bado tulikuwa tunafanya mazoezi mahali panaitwa Southport. Na tukafanya mazoezi. Na alikuwa ameshinda mbio ya Honolulu Marathon kule Hawaii, USA. Yeye ndiye alikuwa ameshinda ile mbio mwaka wa 1991. Sasa tukaenda na yeye, kapata mwaliko, yeye ndiye aliniintroduce katika mbio ya marathon. Tulipoenda pale akaniambia, tulikuwa tunaitana mnazi. Mnazi ni zile nazi za kule Mombasa. Maana wakati wa Mombasa tukiwa posta tulikuwa tunakimbia na yeye, tunaenda kukimbia kwa minazi. Tulikuwa tunajiita minazi, mnazi. Akaenda tukajiintroduce, akaniintroduce pale, tukakimbia ile mbio nikamaliza wa pili. Nilipomaliza mbio ile wa pili, akawa namba moja, nikawa wa pili. Sasa yule race director wa Boston Marathon hapo ndipo aliniona. Aliponiona akatualika sasa tuende Boston. Boston sasa tukakuja tukafanya mazoezi hapa Kenya, nikafanya mazoezi kule London. Nakumbuka vizuri mwezi wa tatu mke wangu alikuwa mjamzito. Alikuwa karibu kujifungua. Sasa tukiwa London kawa na yale matatizo tu ya mimba. Kanipigia simu kaniambia sikii vizuri, nikaleta yule kijana yule ndugu yangu nikamwacha kule London, nikakuja nyumbani. Nikakuja nikafanyia mazoezi hapa nyumbani mpaka wakati ule sasa mimi nilitoka hapa nyumbani nikaenda kule Boston. Nilifika Boston nikiwa wa mwisho, maana walikuwa natuma tiketi, ile tiketi nikienda pale Jomo Kenyatta nakuta tiketi hayupo. Wakati ule si kama sasa kuna tulikuwa tunatumia fax. Walikuwa na fax ile tiketi. Nikifika pale sijui ni kitu gani kilikuwa kinanizuilia. Lakini hatimaye niliweza kupata kusafiri, nikafika siku ya Friday na tunakimbia siku ya Monday. Actually I was supposed to arrive on Tuesday or on Wednesday, lakini kukawa na that delay. Nilipofika pale nikaenda nikaona the race course, nilipoiona Monday ikafika, nilikuwa namtumainia Mungu. Na tulipoanza ile mbio hata hakukuwa na mtu yeyote angeweza kunihoji, maana hakuna mtu alikuwa ananijua. Nobody knew about me. Na ikawa ya kwamba sasa ile mbio tulipoanza nilikuwa tu nahofia, nilikuwa natumainia Mungu. Nilikuwa na hofu. Yule ndugu akaniambia kwamba vile tulikimbia ile mbio nikawa namba moja, tutakimbia hivyo hii mbio tutashinda. Tukaanza, mimi nikamfuata, tukaenda naye kilomita 10, kilomita 15, kilomita 20. Tulipofika kilomita 20 sasa, kilomita 21 halfway, sasa wale machampions wakakimbia wakaenda mbele. Wakafungua gap na wakaenda. Sasa mimi nakaa na huyu ndugu namuuliza, tulipofika 25 kilometers nikamuuliza mbona watu wameenda, mbona tusiende? Kaniambia vile nasikia mwili wangu kama niko na shida na wa mgongo, kama unasikia uko na nguvu na wewe enda. Nikamuuliza na mbona ukaniambia? Lakini kwa sababu nilikuwa namtumainia Bwana, ah my goodness. Sasa mimi nikaanza kufuata wale watu. Nikaanza kuwafuata, nikakimbia, nikakimbia, nikakimbia. Nakumbuka tukiwa mahali panaitwa Heartbreak Hill. Heartbreak Hill ni mahali ambapo kuna mlima. Boston Marathon ni downhill. Pale katika ule mlima hapo niliweza kupita watu kama watu 15. 600 meters uphill. Nilipita watu kama 15. Kumalizia pale nilipata jamaa moja anaitwa Boniface Merende ambaye alikuwa so senior than me. Nikamuuliza mbele kuna watu wangapi, akaniambia kuna watu watatu na siwaoni. Kuna mbele yangu kuna watu watatu na sioni hata yule watatu simuoni. Nikaendelea tu na kukimbia mbio, nikasema basi kama nimeingia namba 4 na vile nasikia niko na nguvu, nikaendelea na safari. Nikakimbia, nikakimbia about another 2 kilometers, nikapata mwingine alikuwa anaitwa Sami Relay Mkale. Nikampata pale, nikamuuliza mbele kuna watu wangapi? Akaniambia kuna wawili na siwaoni. Nikaendelea na ile mbio. Sasa tulikuwa tumesalia kama kilomita 5 ndio nilienda sasa nikaanza kuona manyunyu manyunyu. Nikaona mbele pale ile kuna ile roli ambayo inakuanga ile ya matangazo. Nikawa ninaiona pale mbele. Nikawa naona watu wawili pale mbele wanakimbia. Nikawafuata tu, nikawafuata. Kumbe kulikuwa na jamaa alikuwa anatoka South Korea na mwingine alikuwa anatoka Namibia. Sasa ule alikuwa anaongoza tukiwa tumesalia kama kilomita 4.
Kilomita 3.5. Alikuwa ni ule kutoka Namibia. Huyu Mkorea alikuwa about 50 meters behind. Sasa pale tumesalia na kilomita kama 3. My goodness. Sasa ndio nilipata yule Mkorea. Lakini pale nikiwa nakuja, nikiwa nyuma, wale walikuwa natangaza walisema, "We can see another Kenyan, a known Kenyan coming very strongly." Sasa wakaangalia orodha, wakaangalia ile chest number yangu nilikuwa nayo. Maana pale kuna wale wanatangaza wanakuanga kwa ile road, lakini kuna kuanga na wengine wanakuanga na pikipiki. Nafikiri pale waliweza kuuliza wale walikuwa na pikipiki, wakarudi nyuma, wakakuja wakaona my chest number, wakasema namba 17. Ndio wakaangalia katika orodha, wakaona ile jina langu, walikuwa nasema Cosmas Ndeti, wanaweka N, wanaweka koma DETI, hawangeweza kupronounce Ndeti, walikuwa wanasema Cosmas Ndeti. Sasa wakasema, "I can see another Kenyan coming very strongly, another unknown Kenyan coming very strongly." Sasa nikakuja nikapata yule Mkorea, nikampita. Nilipompita kwanza akashtuka, maana hakuwa anatarajia kama kuna mtu anaweza kuja kutoka nyuma. Aliponiona akachomoka. Sasa nikasema, "Wewe mzee, nimetoka mbali, nimekupata hapa tayari, nimejipanga." Sasa akachomoka, nikaachana naye, nikakuja nikampita, nikaenda kupata ule wa kwanza. Sasa tulikuwa tumesalia na maili 1, 1 mile ndio tumalize ile mbio. Nikapata ule ako kwa kwanza, na sasa pale nikakaa naye kidogo. Lazima upime ule mtu, hauwezi ukakuja pale na umpite straight. Kwanza unajipima, unapima nguvu, unamwangalia, unamwei kidogo, unachomoka kidogo, unasikia kama atafuata. Nilimwangalia hivi, nikachomoka. Kuanzia hapo nilikuwa najua yule Mkorea vile nilikuwa naona nikiwa nyuma yao, vile nilikuwa naona miguu yao wanakimbia, ningesema yule Mkorea ndikuwa he was more stronger than the Namibian. Kwa hivyo nilipochomoka nilikuwa sasa natoroka yule Mkorea. Sasa yule Mkorea alipoona nimechomoka, naye akaanza kunifuata, akapita yule Mnamibia. Sasa hapo ni kumenyana, hapo sasa ni mguu niponye, hapo ni mapambano. Believe you me, nilienda kumaliza ile mbio nikiwa wa kwanza for the first time to win an international marathon. My goodness, it was God, ilikuwa ni Mungu. Nakumbuka kiatu yangu nilikuwa nimeandika "Jesus saves." Jesus saves.
That was the year, which year? That was which?
1993. 1993. Kiatu ile racing shoe nilikuwa nimeandika "Jesus saves." Na nikwambie, hiyo kiatu ilikuwa ya kuazima, sikuwa na racing shoe. I had borrowed that shoe. Even the running gear, zile ile short na ile vest nilikuwa nimeazima, nilikuwa nimeomba, kwa sababu sikuwa na club yoyote na kuna mtu alikuwa anatarajia kama I can be one of the top runners. Nakumbuka nilipewa na Nike, wakanilipa 2500 nivalie nguo yao tu, na hiyo kiatu nilikuwa nimeazima rafiki yangu ndiye alipatia racing shoe. Baada ya kumaliza ile mbio, could you imagine, kampuni zote zilikuwa hapo wananiuliza walikuwa wananiuliza niko na kampuni gani. Nike ndio walikuwa pale wa kwanza, wanasema, "This guy belongs to us." Si unaona nimekuwa amevalia jazi letu pale. Nikapata contract na Nike mwaka, nikasign contract ya 3 years. Nilikuwa ninalipwa kila mwaka, nikalipwa pesa za position one, nikalipwa kwa sababu ya nilikuwa nimevalia mavazi yao. My life changed. My life changed from that day. Amini usiamini, vile maandiko yanasema ya kwamba Mungu anamuinua mnyonge kutoka mavumbini na anawaketisha na watu wakuu walio juu katika serikali.
Amen.
That night nikapata watangazaji wale wanahabari walikuja kwangu wakaniambia, "Cosmas, rais wa Marekani Bill Clinton ameuliza nafasi uweze kwenda kule White House, uweze kwenda kufanya jogging na yeye siku ya Wednesday." Na tulikuwa na yule ambaye alishinda wheelchair, maana kuna kuanga na wale wa wheelchair men, wheelchair women, na kuna kuanga na masters yetu inaitwanga open division. Kwa hivyo tulienda number one open division, ilikuwa ni mimi, mwanamke mwingine alikuwa anatoka Germany, ilikuwa inaitwa Uta Pipi. Kuna ule alikuwa anashinda masters mwanaume na mwanamke masters, na hawa wheelchair wawili. Kwa hivyo tulienda watu sita na officials. Tuliweza kwenda kule Marekani na tulipoenda pale Tulienda kufanya jogging na the President of the United States of America, the President of the world. Na hii ndio picha ambayo unaiona vizuri. You can see me there jogging with the President of the United States of America. Na tulienda kufanya jogging na yeye 1 mile. Unajua yeye ni mzee, angeweza kukimbia kilomita mingi. 1 mile. 1 mile ni kilomita 1.5. Ndio tuliweza kwenda kufanya jogging na yeye actually, na tukakunywa kachai pale katika State House. Tulikuwa pale, na hii ndio timu ambayo tulikuwa tumeenda pia. Hii ndio timu, this was the team that we went. You can see there's a woman with a wheelchair there. That is the woman ambaye tulikuwa naye, na hiyo ndio timu ambayo tuliweza kuzuru katika ile ikulu. Na nafikiri niko na picha ingine hapa ambayo this is the place, come on. This is the place. You can see here we were inside the White House. Hapa tulikuwa ndani ya ikulu. Ndani ya ikulu tulikuwa pamoja. Hapa tulikuwa tunangojea president. Hapa tulikuwa tunangojea president aje. Ndio tutoke hapo tukaingia tuingia kwa gari tuende katika mazoezi. Tukiwa na yeye. Sasa na nilikuwa nimeenda na mke wangu. Hiyo. Sasa hapa ndio picha hii tumepigwa na president tukiwa naye. Our first born son, he was born in the year 1993. Actually was born before I won the Boston Marathon on a Saturday.
Wow.
This was 1994. After one year, this was 1994. Maana niliposhinda ile mbio tulienda White House. Nilienda mara tatu. 1993, 1994 nikarudi tena nikashinda, 1995 nikarudi tena nikashinda na tukaenda White House. Sasa hapa this photo here you can see here is my wife and my son and our son. Hapo tuliweza kupata nafasi ya kwenda kule.
Your firstborn child, eh?
Yes. Sasa ndio hiyo picha unaiona pale, na pia niko na picha zingine hapa ambazo rais yule wakati ule niliweza kumpatia nguo ambayo imeandikwa Kenya. Nilimpatia tracksuit. You can see the tracksuit written Kenya. This was 94 when I gave him this jacket written Kenya with my son on the left, on the right ear, on the left ear. This was the lady who won the marathon. She won 3 times, 1994, 95, 96. Actually, she was called Uta Pipi from Germany. So that is my story.
Wow.
That is my story. Then after I retired, 1996, I went there, but I didn't make it to win the race 4 times. And actually, Boston Marathon is the most famous race in the world because it is the first marathon which was started in the year 1897. It was the first marathon, 42 kilometers. And the only people who have won this race 3 times in a row, they are 2 white men and 1 black man, an African, a Kenyan. Here, Cosmas Ndeti. The only persons who won this race 3 times in a row. In America, they call it three-peat. There are only 3 people. Cosmas and another 2 American. Up to date, hakuna mtu ambaye ameshakimbia ile race akashinda mara tatu. Na mimi ndiye wa kwanza kukimbia hiyo mbio na kuweka rekodi mpya. Setting a course record. 1994, I set a new record, new course record ambayo ilikuwa imewekwa na mtu alikuwa anaitwa Rob De Castella from Australia 1986. So it had stayed for 8 years. I set a new record. Ikakuja ikavunjwa na Mwafrika Cheruiyot. Alikuja akaivunja, alivunja na sekunde moja. Mimi niliweka 2 hours 14 seconds. 2 hours 7 minutes 14 seconds. Yeye aliweka 2 hours 7 minutes 12 seconds. Alivunja na sekunde 2. Kwa hivyo hiyo ndio story yangu. Na baada ya kustaafu nilijaribu kuanzisha klabu ya Michezo ikashindikana, maana Mungu alikuwa tayari ameniita. Ndipo sasa nikaanza kazi ya huduma na niko na huduma hapa Kitengela. Kanisa linaitwa Christ the Reference and Destiny Chapel. Lakini wakati ule nilipokuwa ninakimbia, I became a mentor. Wale wanariadha wengi ambao ni wa Ukambani, Eastern Province, wote walifuata nyayo zangu. Niliweza kuzaa vijana wengine kama Jimmy Mwindi. Jimmy Mwindi was my first sons in the athletics ambao waliweza kufuata nyayo zangu na my brother Josephat Ndeti. Jimmy Mwindi.
You also have a brother in athletics.
Yes. I also have a brother, my young brother ambaye ananifuata anaitwa Josephat Ndeti ambaye alishinda Nationals cross country 1992. Yeye ndiye alishinda cross country nationals, yeye ndiye alishinda pale Ngong. Na namba tatu alikuwa anaitwa Jimmy Mwindi. Wakati huo walienda World Championship walienda katika World Cross Country Championship. Waliweza kwenda kule Boston the first time walienda, na pia huyu mwenye kuvunja rekodi alikuwa na rekodi, alikuwa anaitwa Patrick Kivuti, also was running cross country. I am the mentor. Na huyu mwingine anaitwa Patrick Makau ambaye alikuwa anakimbia marathon. Actually yule manager alikuwa na yeye alikuwa manager wangu. At that time nilikuwa nimeretire, was my manager. Aliweza kuwa trained na Jimmy Mwindi. Hao vijana wote na wale wako sasa wote wanafuata nyayo zangu. Walipoona ya kwamba nikawamewafungulia anga ya kukimbia sasa Eastern Province, sasa wanariadha wengi wakaingia, maana nilikuwa nimewafungulia njia. Naweza kusema ya kwamba ni Mungu. Kufika hapa naweza kusema ni Mungu. Si rahisi, sio rahisi kuona ya kwamba unaweza kufaulu katika mbio, na ni wengi ambao wanafaulu, lakini hatimaye na mwishowe wanakuja kufa wakiwa maskini, because the Bible says the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Kitu cha kwanza, kama wewe ni mwanariadha na hauna discipline, you are going nowhere. Tuko na wengi ambao tulikimbia na wao, wengine wameshaga dunia, wamekufa, wengine leo ni maskini. Maskini, ungeambiwa huyu mtu alienda ng'ambo, alikuwa na magari na hana gari na ni mtu maskini. Kwa sababu gani? Lack of discipline na pia kumcha Mungu. Kuokoka ni jambo la maana sana, maana inakuepusha na mambo mengi, raha za dunia, mambo ya pombe, mambo mengi sana. Na unakuta kwamba nilipookoka mimi Mungu aliweza kunisaidia nikajiepusha na hayo mambo. Kwa hivyo nasema ya kwamba leo nitakomea hapo, na ninasema ya kwamba nitakuja na the next round, ile ingine nitakuja sasa, ndio sasa niweze kusimulia mambo yangu ya huduma na pale Mungu amenifikisha na ni mambo gani ambayo maisha ya mtu. Life is a journey. Life is a journey. Na kila mtu anakuanga na destiny. What is a destiny? Destiny is a star. Mtu akizaliwa anakuanga na nyota, na ile nyota ndio maisha yako. Nyota ndio hatima yako, kule unakoenda, where you are going. Watu wengi, kuna watu ambao wako na nyota, lakini nyota zao zimezimwa, nyota zao. Mtu ako na kipawa, yeye nyota ni kipawa, ako na kipawa, lakini kile kipawa shetani alikuja akamuiba kile kipawa. Unakuta kwamba ni mtu ambaye si mtu aliye na maana. Maandiko nasema katika kitabu cha Mathayo, ukisoma Mathayo chapter 2, maandiko nasema ya kwamba wale mamajusi walikuja pale Bethlehemu wakasema kwamba wapi yule aliyezaliwa ambaye ni mfalme? Maana tuliona nyota yake kutoka mashariki. We saw his star from the east. Nyota ya Yesu ilianza kuangaza 2 years before he was born. Kwa hivyo wale mamajusi, they were astrologers, ndio wale wanaosoma nyota, hata leo wako. Mtoto akizaliwa, wale watu wanakujanga wakati wanakuja mtoto amezaliwa. Kuna wengine wanakuja kuiba nyota yule mtoto, wakasema huyu mtoto wako wapi? Maandiko yanasema ya kwamba wakaenda kwa Herode, wakifikiria Herode huko ndio kumezaliwa mfalme. Yesu alizaliwa akiwa mfalme, a king. Maandiko yanasema ya kwamba ile nyota, maana kuna nyota ilikuwa inawaongoza, haikuenda na wao kwa Herode, ilibaki nje. Walipokaa huko wakamwambia habari ya mfalme. Maandiko yanasema Herode akatumana watu wakachunguze huyu mfalme amezaliwa wapi. Na wale manabii wa zamani wakachukua vitabu wakasema, kulisemekana mtoto atazaliwa, jina lake anaitwa Emmanuel, God with us, atazaliwa Bethlehem. Wakaenda wakatafuta mahali mtoto amezaliwa. Walipoenda na dhahabu, uvumba na manemane, Maandiko yanasema walipotoka kwa Herode, walienda ile nyota ikaongoza mpaka pale Bethlehem, mahali Yesu alikuwa amezaliwa katika hori la ng'ombe. Wakatoa zawadi zao wakampatia. Maandiko yanasema Herode akamwambia, nendeni, nendeni mkaone mahali mtoto yupo, nami mniambie ako wapi, ndiposa mimi nikamwabudu, nikaweza hata kupeleka zawadi. He was lying. Maandiko yanasema ya kwamba wale majusi walionywa na Mungu wasirudi tena kwa Herode, maana alikuwa na mbinu ya kutafuta mtoto amuue, atafute ule mtoto amwangamize. Maandiko yanasema alipoona ya kwamba alidhihakiwa na wale watu, akatuma polisi wakawa. Maandiko yanasema Mungu akatuma malaika akamwambia Yusufu, chukua mtoto na mama yake na mtoroke muende katika nchi ya Misri. Africa is blessed. Africa is blessed. Ndio Yesu alikuja kufichwa. Maandiko yanasema ya kwamba akatoka usiku akachukua mama na mtoto na punda na wakakuja Misri. Wakasafiri. Maandiko yanasema ya kwamba walipoenda wakatafuta kwa kumpata Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba naye Herode akaamurisha watoto wote wa vijana wauawe. Those who were 2 years and under, because they told him they saw the star when he was, they saw the star 2 years before. Kwa hivyo he was in that gap, in that category. Watoto wote wa vijana waliuawa. Yesu hapo ndipo aliponyoka. In the book of Revelation chapter 12, maandiko yanasema ya kwamba alikaa miaka mitatu na nusu. After 3.5 years, Matthew chapter 2 verse 14, the Bible says, na malaika akaja kwake tena akamwambia Yusufu, 4, I think chapter 4, chapter 2 verse 19. Akamwambia, chukua mtoto na mrudi kule Misri, maana yule aliyekuwa anatafuta uhai wa mtoto amekufa. Is dead. Ndio Yesu akarudishwa kule Misri, kule Israeli, sio Misri, wakatoka Misri wakaenda Israeli, mahali panaitwa Nazareth. Hakurudi kule kwa Bethlehem kule alikuwa amezaliwa, maana ndugu yake mtoto wake Herod alikuwa ndiye the king. Maandiko yanasema ya kwamba akaenda kule Nazareth, na maandiko yanasema ya kwamba ndio maandiko itimie, maana walisema ya kwamba mtoto atazaliwa na ataitwa Mwanazareti, Nazareth, Nazareth. Na hapo hapo Yesu akaanza huduma yake na nyota yake ikaangaza. Kama haingekuwa Mungu na kama ingekuwa Mungu kumwepusha na mauti na kifo, Yesu angeuawa. Herod could have killed a champion. Devil could have destroyed a champion. Hakungekuwa na mwokozi, there could be no savior. Nilipozaliwa, angalia nyota yangu, nikapitia katika umaskini, ile maisha nikani ya umaskini, shida, lakini Mungu aliweza kunilinda, akanilinda na wachawi, akanilinda mitego yote ya shetani, mpaka nyota yangu ikaangaza. That is what we call the star. That is what we call the star. I was born to become a world star. Yani imagine, from a local village, from a very poor background to the top of the world. Kenya ikasoma, nikabeba bendera ya Kenya. Can you see the flag? Nikabeba bendera ya Kenya mpaka White House, my friend. Look at this. Nikabeba bendera mpaka White House, America. Na sio political, not political. Maandiko nasema, I will make a way where there is no way. God can make a way where there is no way. And I have a testimony. I have a testimony of what God can do. Niko na ushuhuda yale mambo Mungu anaweza kufanya. From the village, from the local village. Actually, niliposhinda mbio ya kwanza, nilikuwa nimeacha mke wangu kwa nyumba ya single room. Single room penye niliwacha na hakukuwa na TV. Na I think hiyo nyumba ilikuwa na stew, hata hakukuwa na kiti, hakukuwa na sofa set. Niliposhinda mke wangu alienda kuona TV kwa news kwa jirani, na alikuja kuitwa na majirani, nikamwambiwa tumeona bwana yako hapa kwa TV.
Wow.
Alienda kuona kwa jirani. Haku ule kuna mtu alikuwa hapo, alikuwa anafanya posta na yeye was one of the big men in the post office, na alikuwa na simu na alikuwa na TV. Wakati ule TV ilikuwa ni very rare to get kuona TV. Alienda pale akaniona nimekimbia. Nilipotoka Boston Marathon the first time, I was in a single room. From there nikatoka pale nikakodisha self contained room. Kutoka pale baraka za Mungu zikaanza kuflow, my friend.
Wow.
I'm a landlord.
Hii kanisa nilijenga, sikufanya mchango, kwa sababu ile Mungu aliyenibariki, nilienda kwa akaunti yangu nikachukua pesa nikanunua ploti na nikajenga kanisa, nikamjengea Mungu madhabahu. It is good to serve God with your money, with your substance. Very important, very important. Ile mali yako uko nayo, it is very important to serve God with your wealth. Maana maandiko yanasema ya kwamba ni Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kufanya utajiri. The Bible says in the book of Deuteronomy chapter 8, Deuteronomy chapter 8, verse 18. Let me read that one, please, if you can let me do it. But thou shalt remember the Lord thy God, for it is he that giveth thee power to get wealth. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Many people, they go to the kingdom of the devil. Watu wengi wanadanganywa na shetani, ati waende kwa shetani wamwabudu shetani wapate mali. Devil has got no free gift. Let me tell you. Shetani ana free gift. Kile amekupa mwishowe atakuwa na kunyang'anya because he's a thief. Maandiko yanasema, Yesu akasema kwamba the book of John chapter 10 verse 10, the thief cometh to steal, to kill and destroy. But Jesus, I came that you may have life and have it more abundantly. Nilikuja ndiposa muwe na uzima na muwe na uzima tele. When I chose to serve God, that's why God blessed me. And God has sustained me. Na Mungu amenidumisha. Angalia wale tulikuwa tunakimbia na wao, hawakuwa wameokoka. Look at their life today. Very few are standing. Ni wachache sana wale ambao sahi unaweza kuona ya kwamba they are good, they are doing well, kwa sababu they chose the wrong path. Hata wengine walikufa, hata wengine wapo tena, waliingia mambo ya ulevi, usherati, wanawake. Because once you become a star, wewe sasa ni macho ya kila mtu yako kwako.
And also being a celebrity.
I'm becoming a celebrity. Sasa kwa hivyo hapo unawindwa kama sungura, lakini ukijificha ndani ya Yesu, your life is preserved. Kwa hivyo nasema leo ya kwamba Mungu awabariki sana na waonekanie.
Wow.
Kama unataka kuconnect na mimi, namba yangu ni 0722 207 260. The number, simu yangu ya mkononi ambayo iko na WhatsApp, this number 0722 207 260, 0722 0 207 260.
Before we wrap up, a few questions just to help our viewer understand. How did you manage to balance family and your career of athletics?
How I balance farming or family?
Family. Yeah.
Oh, that's good. That's a very good question. Katika mambo ya familia, maana tulikuwa na mtoto mmoja. Sana sana mke wangu, actually my wife, I can say she helped me very much because alikuwa ananipatia nafasi ya kwenda kufanya mazoezi, na wakati mwingi ni ule ambao nilikuwa namwacha nyumbani. I was training in England. Sana sana wakati wa kuanza mazoezi nilikuwa naanzia Kenya, tuseme December nilikuwa naanzia Kenya. Tukifika mwezi wa kwanza wa pili nilikuwa naenda England, naenda na familia yangu ama naenda peke yangu, naenda nafanya mazoezi for one month, alafu narudi nyumbani, then I go for high altitude training in Embu. Hapo tukiweza kusafiri naye na kwenda kukaa na yeye. Wakati mwingine namwacha nyumbani kwa sababu ya watoto anakaa pale na kuwa na wakati wa kuconcentrate vizuri. Tulikuwa tunaenda tunakodisha hoteli tunakaa pale. Kwa hivyo haikuwa ngumu sana. I could manage myself, I could manage my family well. My wife, she could understand me very well. Na vile tulienda kukua tu, pia yeye alikuwa dereva yangu. She was my driver. Na wakati naenda mazoezi, wakati mwingine alikuwa anapeleka mazoezi, wakati kuna long run ananipa maji and so on. Katika mazoezi yangu, katika zoezi langu, family na career yangu ilikuwa, it was very much okay. I had no problem. So I can say that my wife helped me very much, my training and also in my career.
You have how many kids with your wife?
Tuko na watoto watatu. My firstborn son yule nawaambia kwamba he was born on 17th. He was born on 17th na 1993. Our second born daughter, she's married with two kids. Alizaliwa 1995. Na our last born son ambaye alizaliwa kule Marekani, actually is a US citizen, na sasa hivi anaishi kule America. Actually he has 2 months since he left this nation. He's an American citizen. Alisomea Kenya na sasa akarudi kule. Sasa na ako pale pale masomo tu. Kwa hivyo ako kule anatafuta riziki yake. Kwa hivyo tumebarikiwa na Mungu na watoto watatu. Niko na wajukuu. My firstborn son ameoa, kuna mke, watoto wawili. Pia yule msichana wangu naye wa pili ako na watoto wawili. She's married. Kuna wajukuu wanne.
Labda kuna ule mtoto ambaye unaona hiyo talanta iko ndani mwake
Huyu wa mwisho kama ningetilia mkazo, ningetilia maanani sana, ambaye ako Marekani, huyo angekimbia.
ambaye ako Marekani.
Nakumbuka wakati mmoja akiwa kijana wa miaka 5, kuna wakati alikimbia kilomita 1 ile alikuwa anaona nikikimbia, nikimpea maji. Yaani nilienda pale, tulikuwa pale Machakos Town, tukafika mahali pengine. Niambia, "Daddy, mimi nataka kukimbia kama wewe," na akaniambia ninunulie maji. Nikanunua maji ile ya mkebe, akawa anajimwagia, nampatia, anajimwagia, nakimbia. He ran for 1 kilometer. Sikuweza kutilia maanani sana, maana hii mbio sio kitu rahisi, kukimbia sio kitu rahisi. Kwa hivyo kwangu labda naona kwa wajukuu wangu kuna mmoja naona kuna mmoja anaweza kuja kutokea kuchomokea pale.
Wow, amen. Now growing up umesema kwamba uli grow kwa environment ya umaskini kabisa, poverty, of which now we thank God you are not there, you are no longer there. Mungu alikuinua.
Yes.
Now umetoka kwa hiyo familia ya polygamy. Umekuja umekuwa star. How did that affect you? Your career and all that?
Oh man, I can say that actually it was like a turnaround. And it's only God who can sustain you. Ni Mungu tu. Maana ukiwa mtu kama huyo, kama ningekuwa mtu wa dunia, ningeingilia katika mambo ya raha ya dunia. Kusema kweli singeweza kuwa hata uhai leo. I thank God vile maisha yale, maana sikusema kwamba nilizaliwa nikiwa nimeokoka. Even before I became born again, nilikuwa nakunywa pombe, mambo ya raha ya dunia nilikuwa nafanya. I could see the difference, I could tell the difference. Kusema kweli, kama singekuwa nimeokoka singefaulu, hata hivyo nisingeshinda mara, ningeshinda mara moja na ningeishia hapo. Lakini kwa sababu ya kumcha Mungu na kukaa nikiwa katika chini ya kivuli cha Mungu, hiyo ndio niliweza kuwa na kinga. Kinga. Si kana kwamba sikuwa naenda kwa waganga, hata nilienda kwa waganga kabla sijazaliwa. Nilikuwa naenda kwa waganga kutafuta njia za kujikinga, maana kama hujaokoka utarogwa. Hata kama umeokoka unaweza kurogwa. Sikumaanisha kwamba umeokoka huwezi warogwa. No, kuna shetani, shetani yuko. Waganga wako, wachawi wako. But the only thing that can make you to be able to defeat the devil, to defeat the enemy, to defeat those people, wachawi, ni ukiwa ndani ya Yesu na ukiwa mtu mwombaji na mtu ambao unaelewa na vitu vya kiroho, spiritual life. Maana Biblia inasema kwamba our life, vita vyetu sio za damu na nyama, tunapigana na mapepo wachafu na hizo maroho zinakaa ndani ya watu. Vita yetu na shetani si yetu na shetani, ni yetu. Vita yetu tunapigana na watu ambao wako katika huo ufalme. Kuna wale watu wako katika ufalme wa shetani, kuna wale wako ufalme wa Mungu, na wale wako ufalme wa mashetani ndio wengi kuliko wale wako katika ufalme wa Mungu. Shetani ako na ufalme wake. We have three kingdoms. We have God's kingdom, we have devil's kingdom, na we have man's kingdom. We have three power: God's power, Satan's power and man power. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu, the Bible says the high heavens, Psalms 115 verse 16, the high heavens belong to God, but the earth has given to the sons of man. Hii dunia Mungu anakuja wakati tunamuita. Yesu akasema, mtakapoomba ombeni jinsi hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. God comes when we call him. Hii dunia inatawalwa na shetani. Dunia inatawalwa na shetani.
Yesu maandiko yanasema kwamba chapter 8, John chapter 8 44, akamwambia nyinyi ni wana wa shetani, mnataka kuniua. Nyinyi mnasema ni wana wa Ibrahimu. Abrahamu hakutenda haya mambo mnatenda. Ndio sababu hamwezi mkanikubali neno langu. Akasema nyinyi ni wana wa shetani. Kuna watu ambao ni wana wa Mungu na kuna wana wa shetani. John chapter 1 verse 12. Yet to all who received him, he gave them power to become children of God. He gave them the right to become children of God. Mtu akiokoka ndio anapata ni kama kupata kitambulisho, identity. Si kwenda kanisani tu. Hata wachawi wanaenda kanisani, hata madevil worship wanaenda makanisani, hata waabudu shetani wanatumwa kuja kanisani. You must differentiate between to be born again and to be a Christian. Ukristo ni yule mtu wa kawaida tu.
Umekuwa kwa ministry miaka ngapi sasa?
For now I've been in the ministry for 15 years. Nilifungua kanisa tarehe 15 mwezi wa 8 2010 ndio tulianza kanisa and I'm the bishop. Tuko na branches, tuko na branch Mombasa, tuko na branch kule Rombo, tuko na branch Masinga na tuko na makanisa manne. Kwa hivyo naweza kusema ya kwamba kumcha Mungu ni jambo la maana sana, na kama unataka kumwona Mungu, just connect yourself to the kingdom of God. Ufalme wa shetani sana sana wakati hizi, wakati tunaishi wakati wa siku za mwisho, nyakati za mwisho ndizo hizi. Maandiko yanasema kwamba nyakati za mwisho maovu yataongezeka. Maovu yataongezeka. Look at the life that many people are living. Look at our youth. Look at our youth. Watu wameingia mambo ya lesbianism, homosexuality, ukiangalia mambo ya ulevi, umalaya, hizo vitu. Au the sin, vile dhambi imepewa kipao mbele. Dunia yote wameungana, wamesema wameungana, wamekataa Mungu. Dunia imekataa Mungu. Na ndio na wale watu wako na Mungu dunia haiwezi kawakubali. Na ndio naona Yesu hata wakati alipozaliwa duniani akaanza huduma yake, dunia ilimkataa. Maana walikuwa wanasema anakuja kuvunja sheria za Musa, lakini ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba wote waliompokea anawapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo nasema ya kwamba it's only God who can make you to be rich, who can sustain you, you live a good life. Shetani ana kitu cha bure. Shetani ni mwizi na ni mnyang'anyi na ni muuaji.
Mtu ambaye leo hii anataka kujiunga labda na athletics, mwambie jambo.
Kwa wale ambao wanataka kuwa wanariadha shupavu, cha kwanza kile naweza kuambia, namba moja, be a very hard working person, na kile kingine uwe na high level of discipline. Bila discipline you are going nowhere. Utapata pesa all of a sudden, utaingia kwa raha za dunia, na mbio ni ya muda, mbio ni ya muda. Saa hii hata siwezi kimbia hata kilomita 1, hata wacha kilomita 1, 200 meters I can't run. Na ni mimi nilikuwa nakimbia 42 kilometers, maana nimezeeka. I'm now 58 years. I'm now 58 years this year.
Uliretire ukiwa miaka ngapi?
Nilitire nikiwa na 40 years.
Oh, 40.
40, at around 40 hapo ndio nilitire. 2003 ndio when I hanged my boots. 2003. Nafikiri wakati huo ndio, sijui miaka ilikuwa ngapi, lakini nafikiri that time I was 40, 42 hapo. Yeah, so nasema wale wanataka kuwa na riadha wawe na discipline na wamche Mungu, waokoke, sio kumcha Mungu, waokoke. Give your life to Christ and be serious with God. Be a prayerful person. Mtu ambaye anaomba, mtu ambaye anasoma neno. Mimi nasoma neno kila siku. Every day I have a calendar for reading the word of God and a calendar for prayer. Hiyo ndio chakula ya Mkristo. Chakula ya Mkristo ni neno la Mungu na kuomba. Maombi ndio inakupatia nguvu ya kushinda shetani, majaribu, maombi. Bila maombi huwezi ukashinda shetani.
Wow. Thank you so much, man of God, for your time.
Thank you so much.
Maybe if you have your last word, you can just talk to our audience.
Yes.
Tunapomaliza.
You can reach me through that number 0722 207 260, and we are located in Kitengela. Tuko katika mji wa Kitengela ambaye is a very growing, growing town, mji ambao umekuwa sana, lakini mji ule uko na shida yake. Ule mji uko na shida, na nasema kwamba tuko upande wa Kitengela Academy ama Chang'ombe. Ukisema Chang'ombe, ukifika stage Chang'ombe, Kitengela Academy, ukikwenda kwa watu wa bodaboda waulize ile kanisa ule mwanariadha, ndio wanasema ile ule mkimbiaji, hawajui kana kwamba nimesha retire.
Many people, they know me in this town. Sana sana wakati mwingine watu huwa naacha gari hapa naenda nasafiri na pikipiki. Saa zingine nasafiri naenda kule mjini kule town, we are about 800 meters from town. Lakini kutoka upande wa EPZ, ukifika EPZ pale kuna mahali kuna soko. Ukifika pale mahali kunaitwa roadblock. Roadblock ni mahali kuna barabara ya kuingia EPZ kule kwa kampuni. Unakuja na hiyo barabara, unafika mahali kuna market. Kwenye hiyo market kuna barabara iko right side. Ukifika kwa hiyo unaingia from there, it's about 800 meters to the place where we are. We are just located, we are beside the road. Na mimi nasema ya kwamba Mungu awabariki na tuonane siku ingine.
Wow, thank you so much for your time.